Tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa wachimbaji migodi wawili wamethibitishwa kufariki dunia kaunti ya Kakamega. Shughuli za uokozi zingali zinaendelea baada ya kuporomoka kwa igodi hapo jana eneo la Sigalagala, kaunti ya Kakamega.
Huku shughuli za uokozi zikiendelea kwenye timbo la Sigalagala, watu wawili wamethibitishwa kufariki. Mmoja kati ya wanane waliokolewa amefariki asubuhi ya leo akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Wawili kati ya wanne waliosalia ndani ya timbo hili wameopolewa huku mmoja wao akiopolewa akiwa amefariki. Familia za waathiriwa wameendelea kuitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kugharamia shughuli za mazishi ya wapendwa wao.
Kori ni mtoto wangu namba 2. Huyu Kori alikuwa mtoto mzuri. Akifanya hii kazi yake, Kori alikuwa ananisaidia. Nikimpigia simu namwambia, "Kori, sina kitu." Alikuwa ananisaidia.
Kwa naomba kama serikali inaweza tusaidia ili tuweze kugharamia mazishi ya brother yangu. Brother yangu tu alikuwa anafanyanga kazi vizuri, hata tulikuwa na yeye tu juzi kabla ya kufa. Nikamwambia mimi naenda, sikujua kama anaenda kukufia huko ndani.
Mchimbaji Andrew Likabo ametoa wito kwa wachimba wenza kuwa makini kazini na kufuata sheria za uchimbaji migodi ili kuepuka visa sawia.
Ombi langu ni kwa wachimba migodi wenzangu, tafadhali tukianza shimo tuianze kuijengea kwa fiti 5 kuendelea chini, si ati tufikishe 20 alafu urudi juu. Hiyo itafanya usalama. Lakini saa zingine, ndugu yangu, ajali haina kinga. Unaweza kuwa umevaa hiyo helmet, unaweza kuwa umejenga, si hata hii imejengwa lakini imeporomoka. Sasa saa zingine ni ya Mungu mwenyewe.
Mchimbaji Francis amewalaumu wawekezaji kwa kuhatarisha maisha ya wachimbaji kwani hawapewi vifaa vifaavyo.
Ghadhabu zangu napeleka kwa wazee wa hii mtaa, kwa maana wazee wameshakula ritaya zao, wamerudi nyumbani. Sasa wanatumia hela kwa vijana wadogo. Vijana wanaingia kwa shimo bila safety, wanaingia tu, wazee hawashughuliki. Bora vijana wameingia kwa shimo, wameenda wametoa hizo vitu, wazee wanachukua pesa nyingi, wanaachia watoto wadogo kitu yenye hata yenye wasaidii kwa maisha.
Aidha, wenyeji wamezitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kutoa mafunzo kwa wachimba migodi kama njia mojawapo ya kuzuia ajali zinazoweza epukika.
Tunataka county government ya Kakamega iingilie kati ku train wana vijana ambao wanaingia mining, kwa sababu watu wanachimba mining sasa hivi wengi hawana knowledge na mambo na mining. I think South Africa wanafanya hivyo, but Kakamega vijana wengi wanaumia, wanakufia kwa mashimo sababu hawana hiyo knowledge, hawana mtu wa kuwa train.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.